Na trending ya story mbalimbali ambazo zinamhusisha nyota wa klabu ya Simba Clatous Chota Chama kujiunga kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Story zimekuwa kubwa sana na baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kwamba huenda ni taarifa za kweli na huenda pia ni kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Clatous Chota Chama yupo Dar es Salaam kinyume na wachezaji wengine wenzake ambao wengi wamekwisha ondoka, wapo nchini Uturuki kwa ajili ya kufanya pre-season, lakini yeye bado yupo Dar es Salaam na shughuli ambayo imembakisha hapa bado haijawekwa wazi sana, lakini wengi wanaohisi kuna stories zimekuwa zikitembea mitandaoni kwamba Clatous Chota Chama amekataa kujiunga na wenzake akihitaji ama akishinikiza kuongezewa malipo ama kuruhusiwa kuondoka. Kumbuka Chama amebakisha mkataba mwaka mmoja na klabu ya Simba na huenda ndio kitu ambacho kinambakisha, lakini kumekuwa kuna stori nyingi kwamba Yanga wameweka dau la mshahara wa shilingi milioni 50. Kumbuka Chama analipwa zaidi ya milioni 35, 38 hivi pale Simba, lakini inaelezwa kwamba Yanga wameweka mshahara wa shilingi milioni 50 pamoja na kumnunua kwa shilingi milioni 700 hivi ambazo zinatajwa. Hizo ni tetesi za mitandaoni, lakini bado yeye mwenyewe hajaweka wazi, japokuwa kuna story moja nimeiona kwenye mitandao ya kijamii pia ikiwa inaonyesha comment yake kwenye ukurasa wa mwandishi wa habari wa Clouds FM ambaye ni ndugu yetu Farhani. Chama amekuwa akiweka, lakini mashabiki wa Simba wengi wamekuwa na hofu. Kwa mfano kama dada Agi, yeye ana wasiwasi sana na hilo na anaandika hapa, tuipende timu yetu wapendwa, sio mtu mmoja, sio mtu nachojua Chama ni mchezaji wa Simba, bado ana mkataba. Kwa hiyo imekuwa ni hofu ambayo inatembea, lakini pia wamekuwa wakiangazia maeneo mbalimbali ambayo Chama amekuwa akiandika. Pia klabu ya Simba ni ambayo niko makini sana mikataba ya wachezaji, kama mchezaji tunamtaka hawezi kuondoka. Hii ni wasiwasi ambao mashabiki wa Simba wamekuwa nayo kwa muda mrefu. Hii pia ni moja kati ya posti ambazo mashabiki wa Simba wengi wamekuwa wakizinukuu. Kuna posti moja pia nimeiona, naona pia Agi ameifuta kwenye ukurasa wake, alikuwa ameiweka ikimuonyesha Chama akicomment kwenye ukurasa wa Farhani akijaribu kumshawishi Farhani kwamba awe tafuta timu ya kuhamia. Ni katika utani, lakini stories zimekuwa ndio hizo trending kwamba huenda Chama Dar es Salaam amesalia kwa sababu ya issue zake za kimkataba, lakini hakuna sehemu yoyote ambayo imethibitisha hilo. Chama kwenye ukurasa wake wa Instagram mara ya mwisho kuposti ilikuwa ni masaa 22 yaliyopita, na alikuwa akiposti akiwa mazoezini. Lakini pia kwenye ile event ya jana pale Leaders ya klabu ya Simba ambao kina Baleke walikuwepo, Chama yeye hakuwepo, ndio ikazidi kuzua wasiwasi kwamba yupo Dar es Salaam, lakini kwenye shughuli rasmi ya Simba hajakuwepo. Wengi wanatamani kuona comment yoyote ya msemaji wa Simba Ahmed Ally, huenda labda atazungumza kitu, lakini mpaka sasa ukiingia kwenye ukurasa wake bado hakuna ambacho amekizungumza zaidi ya kuposti wachezaji wa Simba wakiwa wamewasili kwenye eneo ambalo wanakwenda kufanyia pre-season. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia taarifa hizi, huenda kuna taarifa ambayo imejificha, lakini pia nimeona mwandishi wa habari Gift Macha ameweka kwenye ukurasa wake, anasema Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, nina siri kubwa kuhusu huyu mwamba, nataka niwaambie. Yeye ameuliza kwenye ukurasa wake. Kwa hiyo inaonekana kuna issue ambayo inaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni jana tu imetoka kutoka taarifa rasmi ya kwamba Jonas Mkude amejiunga na Yanga. Kwa hiyo kama kuna taarifa hii tena ya Chama, huenda ikawa ni taarifa mbaya sana kwa mashabiki wa Simba. Lakini tusubiri tuone kama kuna tamko lolote kutoka Simba ama ni uzushi ambao unavuma kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Exaudi Msaka Habari, hii ni Msaka Habari TV.